Kutuzindulia rasmi shina letu la wakereketwa. Kifuatacho sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa na maandamano mafupi kuelekea uwanjani tulikoandaa michezo mbalimbali kwa ajili ya vijana wetu. Lakini maandamano yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu yetu ni kuendelea kupinga unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo ndoa za jinsia moja na mapenzi ya jinsia moja. Kwani sasa imegeuka, watoto wa kiume wamekuwa wakifanya ushoga, wanataka ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume waoane, na wanawake wamekuwa wakisagana, wanataka iwepo ndoa ya jinsia moja, wanawake kwa wanawake. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapinga kwa kasi kabisa na kwa moyo mkali kabisa. Hatutaki na hatuhitaji, tunahitaji maadili ya Chama cha Mapinduzi na maadili ya Watanzania ya kuheshimu jinsia ya mwanamke na mwanaume kulingana na maandiko matakatifu na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, uendelee kuwa pamoja na sisi, tuendelee kumuunga rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kukataa ndoa ya jinsia moja na mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo sisi kama vijana wa wilaya ya Sengerema, vijana wa kata ya Busisi na mitaa yake yote, tunapinga vikali mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe utuongoze kwa maandamano mafupi tukielekea uwanjani. Karibu sana mwenyekiti.
Mambo ambayo sio sawa, mambo ya maadili. Kuna mambo yanayofanywa katika jamii zetu, kuna mambo yanayoendelea katika majumba yetu huko. Kumekuwa na ukosefu wa maadili, kumekuwa na unyanyasaji wa kijinsia. Jamani, tukiendekeza haya mambo, sisi kama taifa tunakuelekea sio kuzuri. Mambo ya ushoga hayafai. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tunasema ushoga hapana. Tukiendekeza mambo ya ushoga, tukiendekeza mapenzi ya jinsia moja, tutaliangamiza hii taifa, tutaangamiza vijana, tutaangamiza watoto ambao tunaona hapa. Ndugu zangu niwaombe vijana wote ambao mko hapa, kwa umoja wenu tuweze kuungana kupiga vita mambo ya ushoga, tukemee mapenzi ya jinsia moja, kwani ni laana. Hata vitabu vitakatifu vya dini ya Kikristo na Kiislamu haviruhusu. Mwisho kabisa, naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa mwenyekiti wa vijana wa kata hii, ndugu yangu Paulo Lenatus, kafanya kazi kubwa sana. Sisi kama umoja wa vijana tunahitaji kuwa na viongozi wa namna hii katika maeneo yetu. Ndugu mwenyekiti wa vijana wa wilaya, naomba nikuombe, ukitoka hapa, kama ulivyoweza kuhamasisha leo Busisi, kahamasishe Bitoto, kahamasishe Nyamburukano na kwingineko. Paulo ni kijana wa mfano wa kuigwa, katenga muda wake, kaandaa tukio kubwa, na kwa kweli tunampongeza kwa hilo. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu, tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita anafanya kazi kubwa. Sasa hivi kuna miradi inaendelea katika wilaya yetu ya Sengerema. Daraja linajengwa hapo, linaendelea vizuri kabisa. Ndugu zangu, tutapopata nafasi na wasaa katika maeneo yetu kwa wakati tofauti tofauti, tusemee mema yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeisaidia taifa, tutakuwa tumeisaidia Tanzania na tutakuwa tumeisaidia Chama cha Mapinduzi.
Naomba nikukaribisha sana ndugu mwenyekiti, mimi naomba nikukaribisha sana ndani ya wilaya yetu ya Sengerema. Tumeanzisha hili vijana wa kata ya Busisi kwa ajili ya kuonyesha tunao uhai wa kutosha katika jumuiya yetu na tunafanya majukumu yetu. Kwa hiyo karibu sana, na mengine tutazungumza kule, kuna watu wengi wanakusubiri na yale yatakayofanyika hapa yatafanyika, ila tunakukaribisha sana mwenyekiti wetu kwa mapenzi makubwa, tukitambua hii ndio ziara yako ya kwanza na huu ndio ugeni wa kwanza tangu chaguliwa kwa kishindo na vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ng'ara Busisi, ng'ara, ng'ara Sengerema, ng'ara. Awi! Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa. Twendeni tukamunge mkono kwa vitendo. Twendeni tukamsemee. Amefanya mambo makubwa, amefanya mambo ya masuala ya afya, masuala ya elimu, lakini zaidi miundombinu. Tunalo daraja kubwa hapa linajengwa la kisasa. Uongo kweli? Hapo awali alikuwepo rais aliyetoka awamu iliyopita alianza, na Mama Samia anaenda kumaliza, na leo Tuna miezi michache tutaanza kupita hapo juu. CCM oye! Sasa wakati anafanya hayo, ameendeleza masuala mazima ya demokrasia ndani ya nchi yetu. Katika masuala ya demokrasia nitawashangaa vyama vya upinzani wakimsema vibaya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu. Piga makofi kwa Mama Samia. Nitawashangaa kwa sababu ameonyesha mfano katika swala zima la demokrasia. Leo hii mikutano ya hadhara imeruhusiwa na inaendelea. Sasa mikutano hiyo wasiitumie kumtukana rais wetu wakati amewapa nafasi ya kusema yale ambayo wao wanaweza kuyasema. CCM oye!